Pengine tangu mwaka huu uanze umesikia matukio mengi sana ya ajali za ndege yaliyosababisha majeruhi na hata kusababisha vifo vya watu wengi. Kichwani ukajiuliza, kwani si tunaambiwa kwenye ndege kuna miamvuli maalum kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu pindi ndege inapata hitilafu ama inapotaka kudondoka? Ndiyo, usishangae, miamvuli hiyo ipo kwa ajili ya uokozi, ndiyo hiyo mnayoiita parachuti. Bila shaka hapa tunaongea lugha moja. Parachuti huwa zipo katika ndege kwa ajili ya kusaidia abiria kujiokoa endapo ajali itatokea ndege ikiwa angani. Pengine unaweza kujiuliza, je, wale wanaoshindwa kujiokoa ndege inapopata ajali huwa hawana parachuti? Na jibu la swali hili ni kwamba parachuti huwa zipo ndani ya usafiri wa ndege, ila linapokuja suala la abiria kutumia vifaa hivyo ndege inapopata hitilafu, hapo huwa ni mtihani mwingine, kwani wakati huo kila kitu ndani ya ndege huwa kimevurugika, kila mtu akitaharuki asijue nini cha kufanya na hata asikumbuke kama kuna parachuti. Hivyo hali hii ya taharuki husababisha watu wengi kushindwa kujiokoa na hata kupelekea kupoteza maisha pale ambapo ndege inapata ajali, licha ya kuwepo kwa vifaa hivyo maalum kwa ajili ya kujiokoa. Habari njema ni kwamba taifa la Urusi sasa linafanya majaribio ya teknolojia maalum ambayo itakuwa suluhu ya kuokoa abiria ndani ya ndege pale ambapo usafiri huo unapata hitilafu kiasi kwamba inaweza kuanguka ardhini. Je, ungependa kujua zaidi kuhusiana na teknolojia hii muhimu? Basi ambatana nami mwanzo mpaka mwisho ni kujuze kuhusiana na teknolojia hiyo. Kitu cha kwanza unachotakiwa kutambua ni kwamba ndege ya abiria huwa na sehemu kuu mbili, yaani sehemu ya chumba cha wanaongoza ndege na sehemu ya pili ni ile sehemu ya abiria. Teknolojia hii mpya inayoletwa na taifa la Urusi itasaidia kuokoa maisha ya abiria katika ndege mara tu ajali inapotokea na kusababisha ndege kudondoka kuelekea ardhini. Endapo hitilafu itatokea, aidha injini ya ndege kuungua au ndege kutaka kuanguka ardhini, kupitia teknolojia hii mpya, sehemu ya abiria katika ndege itajigawa na sehemu ya mbele ya ndege na kujitenganisha kabisa. Na hapo kadri sehemu hizo zinavyojitenga, sehemu ya abiria kadri inavyoendelea kwenda chini ya ardhi, miamvuli maalum ama parachuti hufunguka katika ile sehemu ya kipande cha abiria na kuhakikisha abiria wanatua wakiwa salama kabisa, aidha iwe majini ama nchi kavu. Ikitokea sehemu hiyo ya abiria ikatua majini, basi kipande hicho cha abiria kitaelea kutokana na material maalum ambayo imetengenezwa katika sehemu hiyo. Pia ikitokea kipande hicho cha abiria kimetua eneo la nchi kavu, pia abiria watashuka akiwa salama kabisa bila shida yoyote. Swali la kujiuliza, je, teknolojia hii ingekuwepo kabla ya ajali ya ndege ya Mwanza? Je, ajali hiyo ingesababisha madhara au ajali ya ndege ya kule Kazakhstan ingetokea? Bila shaka jibu ni hapana. Hadi hapa mtazamaji wa UND TV utakuwa umenielewa vizuri kabisa. Kadri siku zinavyokwenda na changamoto zinavyojitokeza, wanasayansi nao wanakesha kutafuta njia mbadala kutatua tatizo hilo. Majaribio ya teknolojia hii bado hayajakamilika, na kama yakikamilika, basi itakuwa ni miongoni mwa teknolojia muhimu kuwahi kugunduliwa katika sekta ya usafirishaji duniani. Makala hii imeandikwa na kusomwa nami Salum Ibrahim.